Tuhitimishe naye hapa ENOCK BWIGANE. Ukisikia katika soka ukisikia utamsikia Swedy Mwinyi, lakini ENOCK BWIGANE yeye alipenda kujiita Kamarada. Sasa sijui jina bado lipo Kamarada, lakini miongoni mwa watendaji ambao walifanya kazi pamoja, ENOCK BWIGANE, Ramadhani Swedy Mwinyi, nao ukajiita Kamarada, pengine uhusiano ulikuwaje hapo?
Anko ama kaka kwa namna unavyopenda kumuita Franco Ramadhani Swedy Mwinyi alikuwa ni mwalimu shupavu na mwalimu mahiri, hasa kwa sisi ambao wakati tunaingia TBC, wakati tumeingia kwa mgongo wa RTD ndio alitupokea. Mimi nimeingia mwezi Februari mwaka 2005, wakati ambao kaka Swedi alikuwa yuko nje ya nchi kwa majukumu mengine, lakini baadaye tukampokea pale alivyorejea, akawa ni mwalimu mwema sana wa kutuongoza. Mimi na Evans alituondoa kwenye radio ya muziki ya vijana ya TBC FM, akatupeleka Current Affairs pale juu kwa ajili ya kufanya vipindi vya Current Affairs, harakati, majira na vipindi vya matukio, na hatimaye pia kwenye mpira wa miguu. Swedi alitufundisha mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi kwamba kwenye matangazo ya mpira ndo alikuwa anang'ang'ania kwamba lazima kabla ya kutangaza ujiandae. Mwalimu anakuwa na andalio la somo. Kuna matangazo ya mpira unauchora uwanja ndio unauandaa. Unauchora uwanja kabla ya kufanya matangazo yenyewe ya mpira. Kwa hivyo alitufunza vitu vingi, na binafsi mimi nitamkumbuka kwa mengi kama mwalimu shupavu na mahiri katika habari na mpira wa miguu.
Tunao vijana wengi ambao wanatangaza soka kwa sasa na hata kupitia TBC Taifa na redio zetu, lakini pia kupitia vyombo mbalimbali. Wana nini cha kujifunza kupitia mtangazaji huyu mwandamizi wa soka?
Swedi alikuwa, kwa mfano kwenye matangazo ya mpira, alikuwa mtu mwenye msimamo, yani anachokiamini Swedi huwezi kumyumbisha. Na alikuwa anakuambia mimi na misimamo yangu yote, acha misimamo yangu, fuata ninachokufundisha. Kwa hivyo kwenye taaluma ya matangazo ya mpira alikuwa anaimba kila leo kwamba ukitangaza mpira usipayuke, usipige kelele, wasimulie watu yanayohusu mpira. Kila baada ya dakika 5 tuambie mechi ni ya nani na nani, mabao ni ngapi kwa ngapi, tukumbushe. Uchore uwanja kwa sababu anasikiliza mpira kwenye radio, haoni kwenye television. Wewe unapaswa kumuelekeza ajue mechi, uwanja ukoje, ile atmosphere ya uwanja ikoje, watu wamejaa kiasi gani, upepo unavuma kutoka upande gani, timu A imevaeje, timu B imevaa vipi. Yaani matangazo ya mpira yana miko yake. Matangazo ya siku hizi watu miko haifuati. Dakika 2 umepoteza kidogo unasikia jina la mtu. Yaani kitu gani iko sehemu fulani, fulani sehemu fulani. Sasa miko ya utangazaji inahama. Swedi alitukumbusha kwamba lazima tufuate miko kwenye kutangaza. Lakini pia alipenda sana ukitangaza matangazo ya mpira au matangazo mengine yoyote yale, usibanange Kiswahili. Yaani usifanye Kiswa English, unachanganya huko Kiingereza huko Kiswahili, hapana, unyoke. Lakini pia wasimulie watu kila tukio baada ya kwenye matangazo ya mpira ukiwa umeandaa. Kwa mfano kwenye mpira unachora, unaandaa mpira wako, unaandaa matangazo yako. Usikosee kwenye kujiandaa. Alikuwa anasema ukifeli kwenye kujiandaa utafeli kuwasilisha ambacho unakiwasilisha kwa nani? Kwa wanaokusikiliza. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba alisema saka maarifa kila itwapo leo. Yaani usichoke kujifunza kuwa mpya kila siku. Vijana wa sasa kama wakiaiga yale ambao kaka Swedi alituambia, basi vijana mahiri kwenye matangazo ya mpira pengine watajitahidi kuvaa viatu vya kina hayati kaka Swedi na wengineo, lakini bado safari ni ndefu, ila tumuige alikuwa anataka mkongwe, tuyafuate na tutakuwa watu bora katika matangazo na kwenye habari kwa ujumla wake.
Pole sana na
Ni pole yetu sote, nashukuru.